Nitumie nafasi hii tena kuwapongeza wote waliotoa maoni yaliyofanikisha maandalizi ya rasimu ya taarifa ya utekelezaji ya afya kwa wote na ile ya utayari wa kukabiliana na majanga au dharura. Nimepata nafasi ya kuipitia taarifa na mimi niwahakikishie kwamba serikali inaahidi kusimamia na kuendelea kutekeleza mambo mazuri yote ambayo mmeainisha kwenye taarifa ile. Kuhusu changamoto zilizobainishwa katika maeneo mbalimbali, serikali itaendelea kuzifanyia kazi na kuzipatia ufumbuzi. Aidha, itaweka mikakati madhubuti ya kushughulikia vipaumbele hivyo ambavyo vimependekezwa, iwe kwenye utawala, eneo la utendaji wa kila siku, lakini pia kwenye rasilimali fedha. Haya yote tutayaratibu vizuri. Sina shaka kila eneo lenye changamoto litapatiwa ufumbuzi, hususan kwenye kupitia mkutano huu ambao pia utatoa nafasi.